Nina ujumbe asubuhi ya leo kwa ajili yako ambao ni mzuri, utakusaidia kama utafuatana nami kusikiliza ujumbe huu. Ujumbe wenyewe unasema, kwa nini haumuoni Mungu akihusika na mambo yako? Na mambo yako. Kwa nini haumuoni Mungu akihusika na mambo yako? Kuna wakati umekuwa ukitamani Mungu akufanikishe ama mambo yako yafanikiwe, lakini cha ajabu kila wakati unapopanga jambo na unapoliingiza katika utendaji unajikuta unafeli, unajikuta unashindwa kufikia malengo ambayo ulikuwa umekusudia kuyafikia. Sasa kuna vitu ambavyo unavikosea na usipoviweka sawa ama usipovirekebisha, hakika hutafanikiwa katika maisha yako yote. Tuangalie kitabu cha Isaya, Isaya ule sura ya 6 na ule mstari wa kwanza tusome mpaka wa 8. Maandiko yanasema kwamba katika mwaka ule aliyokufa Uzia, mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja walikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka, wakiitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale wakaruka wakanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Isaya ni nabii aliyetumika Yuda, ni mtumishi wa Mungu ambaye alivuviwa huduma ya kinabii, na utumishi wake ulikuwa ni utumishi aliofanyia Yuda. Sasa na kabla hajawa nabii Yuda, alikuwepo mfalme mmoja ambaye anaitwa Uzia, alitumika katika eneo la Yuda, lakini huyu Uzia alikuwa ni mwovu kuliko kawaida. Matendo yake, vitu vyake vilikuwa ni vichafu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa ndani ya utumishi wake katika kutumikia wananchi ambavyo vilikuwa ni vichafu mno. Watu wa eneo lile ni kama aliwashindwa kuwadhibiti katika kutenda yaliyo maovu. Kwa wakajikuta kila mmoja amejawa na roho ya uovu, roho ya uovu, mtoto mkubwa, si baba si mama, wote wakawa ni watu waovu sana. Sasa kwa Isaya ilikuwa ni kizuizi kwake cha kumwona Mungu, japo alitamani sana amuone Mungu akihusika na maisha yake, amuone Mungu akihusika na huduma yake, aone Mungu akimuinua, lakini Mungu alikaa pembeni kabisa, hakuweza kuonekana kwa nabii Isaya. Na wakati huo nabii Isaya alitamani mno, kama vile ambavyo unavyotamani wewe umuone Mungu anahusika na maisha yako, anahusika na mipango yako, anahusika na mambo yako, lakini Mungu amenyamaza kimya. Kama vile ambavyo alinyamaza kimya kwa Isaya, ndivyo na kwako inavyotokea. Sasa Isaya akapambana, akahangaika sana. Nina yamkini maombi yake ilikuwa ni maombi ya tofauti sana, ya kutamani kuona Mungu akimtoa mahali na kwenda mahali pengine, lakini bado haikuwezekana. Sasa Mungu saidia huyu mfalme Uzia ambaye ni muovu akaondolewa, yani akafa. Na baada ya kufa ndipo Isaya akaanza kumwona Mungu. Lakini kabla hajafa Uzia hakumwona Mungu hata kidogo. Sasa Uzia ilikuwa ni kizuizi cha Mungu kuhusika katika maisha ya Isaya.
katika mambo ya Isaya. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini Isaya pia, ikiwa unasoma maandiko sawasawa, mahali ambapo tumesoma unafuatilia sawasawa, alikuwa katikati ya watu wa mbea, watu ambao wamejaza habari za watu, wanasema sana watu, wanachonganishana sana, wanafanya vitu vya ajabu, ni wengi wa habari. Kupitia umbea ambao walikuwa wanaufanya watu wa Yuda, Isaya alijikuta anajiunga katika kundi la wambea, anajiunga katika kundi la wambea. Kwa ile hali ikamwasili na yeye akawa ni mmoja wa watu ambao wamejaa umbea. Lakini kumbuka, huyu amelibeba kusudi la Mungu na anatamani Mungu ahusike katika mambo yake. Mungu amenyamaza kimya kwa sababu amejiunga katika kundi la umbea. Biblia inasema ya kwamba ule mstari wa 5 mpaka wa 6, ule mstari wa 5 mpaka wa 6, kwamba mimi ninaishi katikati ya watu wa mbea. Acha nikusomee ule mstari wa 5 na wa 6. Ule mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Ninakaa katikati ya wambea, na mimi pia nimekuwa ni mbea. Isaya anazungumza haya maneno. Kizuizi cha kwanza ni mfalme Uzia. Cha pili ni maisha yake katikati ya wambea. Cha tatu, mwenyewe mbea. Bwana akakaa pembeni, hakuhusika tena na maisha yake, hakumjali tena Mungu, na hakuona usababu ya kumtokea Isaya kwa sababu amejaza vitu ambavyo sivyo vyenyewe. Ndio athari, ndio madhara ambayo yalimpata Isaya. Umbea. Umbea ni tatizo kubwa sana katika mambo yako, katika kila kitu ambacho unataka kukipata kutoka kwa Mungu. Ni hatari sana. Unamzuia Mungu asizungumze na maisha yako. Unamzuia Mungu asihusike na maisha yako. Unamzuia Mungu asifanye chochote katika maisha yako. Unabaki unashangaa kwamba kwa nini mambo yangu hayafanikiwi? Kwa nini mambo yangu hayanyoki? Kumbe umejaza umbea. Hapo ulipo ni mbea. Wafanyakazi wenzio wanakuogopa, umbea umejaa. Watumishi wenzio wanakuogopa, umejaza umbea. Ukianza kuwasema wafanyakazi wenzio ni kana kwamba wewe ni mtakatifu mno. Hicho ndicho kinakukwamisha usifanikiwe, na Mungu asikii maombi yako, mipango yako hana habari nayo. Unasema sana watu wewe. Hilo ndio tatizo, hicho ndio kinakukwamisha. Mungu hahusiki na maisha yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini umekuwa kusema sana watu, unasema sana, umejaza habari za watumishi wenzio. Hauna jema kwa watumishi wenzio, hauwasemi vizuri watumishi wenzio, huwasemi vizuri washirika wako, huwasemi vizuri watu wanaokuzunguka. Hilo ndio tatizo. Wewe ni mfanyakazi wa serikali hapo ulipo, lakini wenzio wanawachukia, wamekuweka pembeni, wanakuogopa kwa sababu ya umbea wako ulionao. Wanakuogopa, wanapokuona wanakukimbia. Umekuwa ni wa peke yako peke yako, kwa sababu watu wanaogopa ukikaa pamoja na wewe utabeba habari zao ukasambaze huko. Umebaki peke yako. Halafu hapo hapo naomba Mungu akusaidie. Akusaidie nini? Akusaidieje wewe mbea? Ana jambo lipi la kukusaidia? Umejaza uchafu ndani ya mdomo wako, umejaza mabaya katika mdomo wako. Mungu anakusaidiaje? Kumbuka Isaya hakumwona Mungu kwa sababu ya midomo michafu, na alikaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Hakumwona Mungu. Wewe utamwonaje Mungu? Utamwonaje Mungu ikiwa umejaza vitu ambavyo havifai? Utamwonaje Mungu? Mungu hawezi kupata nafasi kwako. Hicho ndo kizuizi cha Mungu kuhusika katika mambo yako.
Mfanyabiashara, wewe mama, huna habari njema kwa watu wengine, ni kukusanya habari tu za wenzio na kuzibadilisha, mchonganishi, mchonganishi. Ulimi wako umekuwa ni wa ovyo kabisa. Sasa sikiliza, usipokubali kubadilika, usipokubali kubadilika, utakufa na matatizo yako, utakufa na shida zako, utakufa na mipango yako. Hakuna mpango hata mmoja utakaofanikiwa. Wengine wapo kanisani, lakini kazi yao ni kupepeta midomo tu, kuchonganisha, kumsema mchungaji, kuchonganisha wenzie. Wapo, mpo kanisani, wewe upo kanisani, nazungumza na wewe ambaye umekuwa ni mbea kwenye kikundi chako, kwenye idara yako ni kuchonganisha wenzio tu. Hautafanikiwa, hautamuona Mungu hata uombeje. Na kwa bahati mbaya unajidai muombaji, eti unahudumu. Unahudumu nini? Mdomo mchafu kiasi hicho. Unatumika nini? Unaombeje? Eti unaimba. Unaimba kitu gani? Unamwimbia nani? Mungu wetu sio namna hiyo. Sio hivyo unavyofanya. Badilika. Ukitaka kumuona Mungu anahusika na huduma yako, anahusika na maisha yako, anahusika katika madhabahu yako, wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe si mzee wa kanisa. Ukitaka kumuona Mungu anahusika na huduma yako, anaipanua, anaikuza huduma yako, badilika. Badilika. Mungu ahusike na mambo yako, kwa sababu kinywa chako ni kichafu, midomo yako ni michafu. Nikupe mambo machache ya kukusaidia. Ikiwa unataka Mungu ahusike katika mambo yako, ahusike katika mambo yako, jambo la kwanza, jitenge, jitenge na hiyo kampuni ya wambea. Kaa kivyako, jitenge. Hili ni jambo la kwanza. Unakaa katikati ya wambea, jitenge nao, jitenge nao. Na kama haujajitenga nao, haujapona bado, na hautamwona Mungu anahusika juu ya maisha yako kama hujajitenga na hiyo timu ya wambea. Huo ni uponyaji wako utakusaidia. Isaya alipata uponyaji wake wa kinywa chake baada ya kuwa amejitenga na wambea. Huo ndio ulikuwa uponyaji wake. Lakini jambo la pili, omba toba ya kweli mbele za Mungu, maana umechafuliwa na hilo kundi na hiyo timu na hiyo kampuni ya wambea. Omba Mungu akutakase, maana unayemtumikia ni mtakatifu asiyechangamana na uchafu na midomo ya wambea. Omba Mungu akutakase, atakase kinywa chako, atakase kinywa chako, atakase kinywa chako. Unawezaje kumwambia Mungu atakase kinywa chako kilichochafuliwa? Sikiliza kitabu cha Yakobo ile sura ya 3, Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Acha tuanzie mstari wa 3. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Mwandishi wa kitabu cha Yakobo ambaye ni Yakobo mwenyewe, Yakobo mtume, anasema kwamba angalia, twatia lijamu katika midomo ya farasi. Ukiweka lijamu kwa farasi ambaye ni mnyama, utamwendesha aende kula unakotaka wewe mwenyewe. Lijamu. Sasa ukihitaji Mungu akuponye kinywa chako, atakase kinywa chako, hakikisha unamsihi kwamba Mungu, kinywa hiki nikikabidhi kwako. Hii ndio lijamu. Ukisha kabidhi kinywa chako kwa Mungu, umemkabidhi Mungu auendeshe ulimi wako. Na Mungu anapokuwa anaendesha ulimi wako, hata ruhusu ulimi wako utamke mabaya, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa ulimi wako. Shida ni kwamba ulimi wako unauongoza wewe na unashindwa hata kujizuia, na kuna wakati unatamani ujizuie na umbea wako, lakini unashindwa. Hii ni kwa sababu haujamkabidhi Mungu ulimi wako, haujamkabidhi Mungu kinywa chako ili kwamba akishughulikie. Na kama utamkabidhi Mungu kinywa chako ashughulikie, utakuwa umeweka lijamu katika kinywa chako, kwa mabaya haitaruhusiwa. Lakini zaidi ya yote, Roho Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yako, hofu yake ikae ndani yako, ikae ndani yako, utakuwa salama. Kuna watu walikuwa ni wambea kabisa, lakini baada ya kugundua siri hii ya ukabidhi vinywa vyao kwa Bwana, leo wako salama, leo wameweka mbali umbea, Wameweka mbali midomo michafu, wanamtumikia Mungu na Mungu anafanikisha mambo yao. Wametoka mahali walipo na kwenda mahali pengine kwa sababu walimkabidhi Bwana vinywa vyao, ili kwamba uwe salama, ili kwamba ufanikiwe. Jifunze kumkabidhi Bwana kinywa chako, ndipo utamwona Mungu akikufanikisha. Mipango yako hiyo uliyopanga itafanikiwa kwa sababu kinywa chako umemkabidhi Bwana. Mungu atahusika na maisha yako kwa sababu kinywa chako umemkabidhi Bwana. Mungu atafanikisha mipango yako kwa sababu kinywa chako ambacho ni sababu ya kutokufanikiwa umemkabidhi Bwana. Natamani uelewe somo hili kusaidie. Wewe unakalia tu mbea vijiweni, unasema sema watu ovyo ovyo. Ninakuelekeza vitu hivi vikusaidie ya kwamba Mungu atahusika. Utabaki na kulalamika tu kwamba mimi si nimelogwa. Haujarogwa, umejiroga mwenyewe kwa matumizi mabaya ya kinywa chako. Unakuwaje bwana, unakuwa na habari za wengine tu, unasema sema wengine, umekuwa mtakatifu mno wewe. Yaani kwako hakuna mtu mzuri. Hata rafiki yako huyo unayesema rafiki yako anapoondoka, anapokuacha peke yako unaanza kumsema. Lakini mkiwa pamoja, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yako wapi? Wakati anapoondoka unaanza kumsema ovyo. Badilika, badilika, badilika. Mwambie Mungu aponye kinywa chako, aongoze, atawale kinywa chako. Asubuhi ya leo ujumbe huu ukusaidie upone. Mungu ahusike na maisha yako. Weka mbali kinywa kichafu, simama na Mungu wako, ruhusu Mungu wako akusaidie. Mungu akubariki sana. Fumba macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, huyu baba amekuwa ni mbea kama mama, huyu mama naye amekuwa ni mbea kama kasuku. Bwana, naomba ukamsaidie, ponya kinywa chake. Isaya hakukuona Mungu kwa sababu alikuwa na mfalme mwovu Uzia, lakini pia alikuwa anaishi katikati ya watu wabaya, na yeye pia alichafuka. Lakini alipokutana na wewe Bwana, alikubali kutengeneza. Bwana, mtengeneze huyu mama, mtengeneze huyu baba, mtengeneze huyu kijana, mtengeneze huyu binti, ili kinywa chake kikae sawa, na hatimaye Mungu ufanikishe mambo yake, uhusike katika mambo yake, katika jina la Yesu Kristo umsaidie asubuhi ya leo. Amen.